Tuweze kuendeleza swala zima la maudhui, na leo tutakuwa tunazungumzia uwajibikaji na vile vile masuala ya elimu katika Bembea ya Maisha. Mwalimu Odero Brian, nikupongeze kutokana kwamba umekuwepo kwa mtiririko mzuri tu kila Jumamosi ili kuhakikisha kwamba tunafuatiliza vipindi vyetu kwa njia safi. Karibu sana.
Shukran. Naam, karibu katika awamu ya pili. Tunaangazia Bembea ya Maisha. Wiki jana tumeangalia, kwanza kabisa wiki ambayo ilitangulia, kwa yule ambaye hakufuatilia kipindi, wiki ambayo ilitangulia wiki jana, Mwalimu Muhaka alizungumzia asasi ya ndoa katika Bembea ya Maisha ambayo imechukua sehemu kubwa tu. Kuna ndoa mbili pale ambazo alikuwa anaangazia, ndoa ya Sara na Yona na ndoa ya Neema na Bunju.
Naam.
Akatueleza vitu vingi sana kuhusu ndoa hizi mbili, nafasi ya hizi ndoa katika kukuza tamthilia nzima, mandhari ambayo yanafungamana na ndoa hizi mbili, changamoto ambazo zinakumba hizi ndoa na vitu vingi ambavyo vilijitokeza pale. Wiki jana tukawa hapa na kaka Dalmas tukazungumzia nafasi ya mwanamke katika jamii na tukazungumzia vile vile utamaduni. Kwa hivyo tuliangalia utamaduni kiundani, tukaangalia nafasi ya mwanamke, mwanamke amesawiriwa vipi katika Bembea ya Maisha. Na leo hii vile vile tunaangalia maudhui mengine ambayo ni mazito, swala la elimu katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha.
Naam.
Naam.
Karibu sana mwanafunzi, inamaanisha kwamba una kazi nawe pia kujiboresha zaidi pale ulipo. Wakati tunaangazia maudhui haya mbalimbali, kazi ni kwako kuweza kutafuta mifano zaidi, thibati zaidi katika kitabu hiki cha Bembea ya Maisha, na ndio maana kila wakati sisi tunakuhimiza kwamba soma, na baada ya kusoma soma tena, kisha baada ya kusoma tena soma tena na tena, ili uweze kuwa na nafasi bora ya kuweza unapotajiwa muhusika maudhui fulani, unakuwa na uwezo wa kuweza kubaini kwa kutoa mifano ambayo ni hai na mifano ambayo ni ya ukweli. Naam, tuanze na suala la elimu.
Naam, elimu imechukua nafasi kubwa sana katika Bembea ya Maisha na ndio maana tutaiangazia kiundani sana. Kwa hivyo ningeomba wanafunzi ambao wanatazama kipindi wawe makini sana tukidadavua masuala mengi tu katika maudhui haya ya elimu. Kwanza kabisa elimu imeshughulikiwa kwa njia nyingi sana, na elimu inajitokeza kwa nafasi kubwa, kwa sababu si tu kwamba tutaangazia elimu kwamba mtu alienda shule akasoma. Tunaangalia namna elimu inavyoathiri kitabu kizima, haswa katika mtiririko na ploti na vile vile mandhari ambamo elimu inajitokeza. Kuna nyakati vile vile, kuna wakati wa zamani, kwa sababu kitabu hiki ukiangalia vizuri, wakati wamesema ni zamani na sasa. Kwa hivyo kuna wakati wa kitambo kule na kuna usasa pia upo. Kwa hivyo elimu vile vile tutaiangalia kwa pande zote mbili, kwamba wakati wa zamani elimu ilishughulikiwa vipi na ni nini kinajitokeza hapa katika tamthilia hii, ukiangazia haswa pale nyuma kidogo, kwamba kuna wale wahusika ambao walikuwa pale nyuma, elimu iliwaathiri vipi? Hawa wahusika wa sasa vile vile elimu inawaathiri vipi? Na je, elimu ina mchango upi katika kuendeleza jamii hii ya Bembea ya Maisha? Vile vile kitu kingine ambacho tutaangalia ni swala la elimu ya umilisi, kwa sababu tulisema pale kwamba ni kitu ambacho unajua sisi watu ambao tunachambua fasihi kazi yetu ni kuangalia ni nini kimejitokeza pale, mbona mwandishi kasema hivi na kadhalika. Na vitu ambavyo vinajitokeza, mwandishi wajua huwa anapitisha ujumbe, kwa sababu tunasema maudhui ni jumla ya mambo ambayo yanapitishwa katika kazi ya fasihi. Si tamthilia peke yake, si riwaya peke yake, katika ushairi vile vile fasihi, so long as ni fasihi kwa ujumla, tutakuwa na maudhui yatajitokeza pale.
Naam.
Naam.
Naam, elimu katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha unaweza ukasema imeweza kujitokeza kivipi?
Naam.
Sijui kama kuna labda mikondo fulani tutachukua ama kijumla jumla, labda utatuongoza.
Nitachukua mikondo tofauti tofauti. Mkondo wa kwanza ambao nitachukua kuhusu elimu ni kwamba kuna ile elimu tunaita elimu ya umilisi, CBC.
Naam. Naam.
Nitaanzia pale. Elimu ya umilisi imeshughulikiwa katika tamthilia Bembea kwa njia tatu. Njia ya kwanza ambapo elimu hii inajitokeza ni kwamba Lemi alipotoka shuleni akawa pale nyumbani, ameketi kwenye sebule pale.
Mamake alikuwa naye pale akimsaidia kufanya homework. Na wakati ukiona anatumia Kiingereza popote, kuna watu hawajasoma kitabu. Ukisikia anatumia Kiingereza popote ujue kwamba kimeandikwa hivyo katika kitabu moja kwa moja. Kwa hivyo alikuwa anafanya homework na mamake akawa anamsaidia. Akamwambia, umeona mwanangu, sasa fanya hii hapa nionyeshe, ndiposa ufanye hayo mengine ambayo yamesalia. Kitu gani kinajitokeza? Kwamba mamake Lemi anamsaidia Lemi kufanya kazi ya shule ambayo ni ile homework. Ukirudi katika elimu ya umilisi ni kwamba elimu ya umilisi huchukua nafasi ya mzazi. Swala la mzazi kusaidia mtoto au kujukumika katika masomo ya mtoto imesisitizwa sana na elimu ya umilisi. Ndio maana tunasema kwamba yule mama kumsaidia mtoto wake kufanya kazi ya ziada ile homework pale nyumbani inaashiria kwamba kuna elimu ya umilisi, competent based curriculum. Kitu kingine kuhusu elimu ya umilisi ni kwamba wakiwa wanazungumza pale, kuna wakati mamake alimuuliza, je, umefua hanchifu? Akawa amwambia sijafua, nilikuwa nimesahau. Akamwambia nenda ukaifue hanchifu, utahitaji kesho kuitumia. Unajiuliza swala hili, moja, hawa watu wana kijakazi pale nyumbani. Kisha pili, Lemi mtoto mdogo, nguo zake zote yuafuliwa, kila kitu anafanyiwa, chakula anapikiwa, kila kitu anasaidiwa. Itakuwaje kwamba hanchifu naye aliambiwa afue? Utaona kwamba anapewa nafasi ile ya kufanya, kwamba ajaribu kujifundisha kufua ile hanchifu, kwamba awe na uwezo wa kujua kufua moja kwa moja. Ndio maana kwamba elimu ya umilisi inasisitiza sana kwamba watu wawe wanatumia mikono na watumie akili yao na nafasi zao kufanya au kutekeleza. Ndio maana tunasema kwamba elimu ya umilisi ile CBC inajitokeza pale. Jambo jingine ni kwamba tunapata Neema alikuwa anampeleka Lemi out. Tena wametumia kunradhi hayo maneno out. Ile out ni ile hali ya kuenda kumpeleka mtoto kujishughulisha na masuala mengi kama kubembea. Watoto huwa wanabembea sana. Nakumbuka anwani ni bembea maisha. Kubembea ni hali ya kuketi katika kifaa fulani, unaenda juu chini, huo mchezo sasa. Watoto wanapenda kubembea, kuogelea.
Swinging, sio?
Naam, yes, swinging.
Katika Kiingereza ndio kubembea huko.
Naam. Kwa hivyo wanapenda sana kucheza cheza. Kwa hivyo akawa anasema kwamba nimepeza sana kwenda out. Je, utanipeleka out? Kwa hivyo inamaanisha kwamba nafasi ya mzazi katika kukuza malezi ya mtoto, kwamba mtoto anafaa kujua vitu fulani na mzazi anafaa kushirikishwa katika malezi ya mtoto. Ndio maana tunasema kwamba ile swala la CBC ilitajwa japo kwa kupita tu, lakini ni muhimu tuseme kwamba ipo, imejitokeza, kwa sababu ni elimu, mfumo mpya wa elimu ambao upo sasa hivi nasi, na hatuwezi jidanganya kwamba tutaifungia macho kwamba ipo tu, lakini ikijitokeza ni vyema pia vile vile ujaribu kuangalia. Kando na hayo, elimu imeshughulikiwa kwa ujumla. Jambo la kwanza ni nafasi ya mtoto wa kike katika elimu. Nadhani mwandishi alitumia familia ya Yona kupitisha ujumbe fulani katika jamii kwamba elimu ya mtoto wa kike ni muhimu katika jamii. Kwa sababu gani? Mwandishi alipanga hoja zake na mawazo yake kwa njia fulani. Jambo la kwanza, ndoa hii ikakosa mtoto. Kwa hivyo ukiwa huna mtoto hautasomesha. Lakini sasa mtoto alipokuja akawa hajapata mtoto wa kiume. Kwa hivyo ikajitokeza kwamba familia nyingi kule nje walikuwa hawasomeshi watoto wa kike. Sasa swali ikakuwa ni je, hawa ambao wamepata watoto wa kike peke yake watawasomesha au wataketi tu bila kupata masomo? Wahusika wale watatu wote wakasomeshwa. Japo Yona alikuwa hana kazi na vile vile Sara alikuwa hafanyi kazi, walitia bidii wakasomesha wanao watatu. Tunaona kwamba wote ni watatu, Neema na kuna Asna na kuna vile vile Salome. Wote ni wanawake. Kwa hivyo unaangalia nafasi ya elimu katika mtoto wa kike. Kwa mtoto wa kike amechukuliwa vipi kuhusu elimu? Na ndio maana tunasema kwamba nao wamepita kwa sababu Neema alikuwa na degree 2. Kuna watu hata degree 1 imewashinda kumaliza. Kwa hivyo mtoto wa kike degree 2 akatimu vizuri, inaonyesha kwamba alijitoa na tunaona wazi kwamba mtoto wa kike anasoma. Yule Salome naye akawa amefuzu vizuri sana na first class. Kitabu kimeandika kwamba alifuzu na first class akapata ufadhili wa kuenda ng'ambo kusoma. Kwa hivyo ni mtoto wa kike bado tunaona kwamba ametia bidii, amefuzu na first class, akatoka nje ya nchi kwenda ng'ambo kuendeleza masomo. Tunaona vile vile Asna akiwa amesoma, ana shahada, amehitimu. Lakini sasa Asna ni mwanamke ambaye amesoma akahitimu lakini hana kazi. Kwa hivyo tunaangalia nafasi ya kazi Kulinganisha na nini? Elimu, kwamba elimu inafaa kusaidia mtu kupevuka, kupata taaluma ili apate kazi. Kwa hivyo tunapata kwamba watu wengi ambao wamesoma, kwa mfano, changamoto ya kwanza ni kwamba hawana kazi japo wamesoma. Kwa hivyo kuna uchache fulani katika taaluma ambazo watu wamesomea, japo wamesoma ndio, lakini kazi hazipo. Kwa hivyo tunaona nafasi ya elimu na kazi pia vile vile ikiangaziwa pale. Naam.
Bila shaka na kuna la mno kuhusiana na elimu. Umezungumzia elimu ya umilisi ambayo bila shaka serikali inaendelea kutilia mkazo, na labda hilo linaelezea kwa nini Bembea ya Maisha ikaruhusiwa kubembea kutokana labda kuweza kuzungumziwa sana swala zima la elimu ya umilisi ama mtaala wa umilisi ule CBC.
Naam, naam, naam.
Kuna la ziada kuhusiana na masuala ya elimu?
Ipo sasa. Ukiwa wewe ni mwanafasihi sasa, unafaa uanze kuangalia kwa undani sasa hili swala la elimu. Mbona Asna amekataa kuolewa? Tunaangalia nafasi ya elimu katika jamii. Elimu hufanya watu kuwa watumwa. Mtu ambaye amesoma anakuwa kama mtumwa. Kwa mfano, Asna anaishi katika ile tunaita denial kwa Kiingereza, hajikubali hali yake ilivyo. Kumbuka Asna anaishi katika mtaa wa kifahari, anaishi katika nyumba ndogo tu inaitwa servant quarter, na mamake anaona vyema kwamba hata mamake alipokuwa amemtembelea kule, kulikuwa hakuna umeme pale, kwamba umeme haupo, taa ya sola ilikuwa pale kwenye meza, na wameketi katika mazingira ambamo hawajastirika vizuri sana, japo wamesoma.
Naam.
Mama akawa anamuuliza kwamba kupitia hayo matatizo ambayo unapitia, si utoke uende nyumbani? Jibu ambalo Asna alipeana inatuleta pale kwa elimu kufanya watu kuwa watumwa. Alisema kwamba kijijini watu hakuna kazi, kijijini vile vile watu wameketi tu. Kwa hivyo mimi na elimu yangu hii nitaenda vipi kukaa pale kijijini? Watu watasema vipi kunihusu? Kwa hivyo inamaanisha kwamba elimu imemfanya Asna akawa mtumwa wa maisha yake, kwamba anataka kuishi maisha fulani ndio apate ile hadhi yake ile elimu, kwamba nafasi yake ni mtu ambaye ameelimika kwa mfano, na anasahau kwamba hana kazi. Kwa hivyo hili swala linamkera sana. Vile vile elimu inamfanya anakengeuka. Tunaangalia nafasi ya elimu. Elimu pia inafanya vitu vingine ambavyo si vizuri, kwa mfano katika maisha, sababu ukengeushi ni mbaya. Huyu Asna alisema kwamba yeye ni tomboy na kwamba yeye anafanya vitu kivulana na hana haja ya kuwa na mume katika maisha yake. Iwapo angekuwa hajasoma, sidhani kama angekuwa pale, kwa sababu mama yake alikuwa anasema pale nyuma kwamba zamani nafasi mtoto wa kike, elimu ya mtoto wa kike ilitiliwa bezo sana, kwamba mtu angekuwa anapelekwa unyagoni na baada ya pale akaozwa, na yeye aliachia darasa la 7. Ndio wakawa wanazungumza na Asna akasema, ungekataa tu, ulienda kuozwa kwa nini? Sisi ni matomboy tunakataa. Ndio mamake akamuuliza tomboy ni nini? Akasema kwamba ni mtu ambaye anaishi kivulana na kufanya vitu kivulana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba elimu imemweka kwa kiwango ambacho anaona kwamba anaweza ishi kwa ukengeushi, kwamba hahitaji ndoa, hahitaji mume katika maisha yake. Na unaona kwamba mama yake anakuwa na tatizo kidogo, anamwambia kwamba kitamaduni na mila na desturi ya maisha kwa ujumla tu, inafaa utafute mume na uolewe, lakini anakataa. Kwa hivyo tunaona kwamba elimu inakengeusha watu. Yona alikuwa anazungumzia utamaduni na akasema kwamba utamaduni haupo. Kwa sababu gani? Usasa. Na usasa unaangaziwa kwa sababu ya vitu viwili, aidha elimu au dini. Na hata Yona akawa anasema kwamba elimu waliyopata sasa hivi na kukuja kwa hizi dini zimewakengeusha, wanaona mila kuwa chafu na hazifai. Kwa hivyo tunaona nafasi ya elimu vile vile kwa njia tofauti, kwamba elimu inakengeusha jamii na inabadilisha mtazamo au mifumo ya uzalishaji, mifumo ya maisha pale, na kiujumla tu nafasi hata ya wale wanawake, kwamba ukiangalia wanawake ambao wamesoma, nafasi yao katika jamii ni tofauti kidogo. Neema amesoma, mtoto wa kike. Baada ya kusoma anashughulikia masuala mengi ikiwemo kusomesha dada zake pale nyumbani, amenunua gari, anamiliki gari, na anataka kujiweka katika kiwango fulani tofauti na wale wanawake wengine. Na ndio maana mumewe alikuwa anasema kwamba wewe si kama wanawake wengine, nilikuelewa kwamba umesoma, nikakuachia nafasi yako, nimekununulia gari, kazi unafanya, mshahara wako siugusi. Kwa hivyo naona kwamba elimu inatoa mtoto wa kike katika jamii kwa njia tofauti, kwamba inampatia nguvu na usawa fulani ukilinganisha na utamaduni ambao ulikuwa pale zamani. Naam.
Nafurahi unavyoangazia swala hili la elimu. Kwa hivyo mwanafunzi anapoulizwa kuhusiana na maudhui ya elimu, si lazima iwe ni kwa njia chanya, inawezekana pia ikawa ni kwa njia hasi.
Naam. Naam. Ndio maana tunaambia watoto kwamba waelewe. Wajua utaini wa kitabu siku hizi ni kuelewa.
Yale maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa pale zamani kwamba eleza jinsi maudhui yafuatayo yanavyojitokeza katika kitabu elimu. Siku hizi si rahisi upate maswali kama yale.
Naam.
Kwa sababu ungekuwa ukiulizwa hivyo utaanza tu kushughulikia elimu. Unasema kwamba Sara hakusoma kwa mfano, aliwachia darasa la 7 kwa sababu elimu ya mtoto wa kike ilikuwa inatiliwa bezo. Unakuja kusema Asna amesoma, amehitimu, lakini hana nini? Kazi. Unakuja unasema Neema naye vile vile amesoma, amehitimu na digrii 2. Utakuwa unazungumzia nafasi ya elimu kwa ujumla. Lakini fasihi unafaa utazame fasihi kwa mtazamo tofauti na uangazie masuala kwa kuangalia undani wake sana. Kwa sababu utaulizwa kwa mfano, tukitumia mfano pengine mwanafunzi ataelewa kwamba eleza jinsi elimu inavyokengeusha jamii ya sasa kwa kurejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo utaangalia namna elimu inavyokengeusha jamii. Kwa hivyo kuna vitu viwili vimeletwa pale, ukengeushi jamii, alafu kuna elimu.
Naam.
Kwamba ujue kwamba ukengeushi ni kubadilika kutoka katika ujiima na kule nyuma na kukumbatia usasa. Alafu ujiulize elimu imechangia vipi katika watu kubadilika na kuacha utamaduni na kuja kwa usasa. Unasema kwamba elimu inampa mtoto wa kike kwa mfano nafasi sawa na mtoto wa kiume kwa mfano. Na unarudi unaangalia katika kitabu, Neema amepewa nafasi sawa na mtoto wa kiume. Ndio maana anafanya kazi, anaendesha gari, anakuja nyumbani kuchelewa na hawezi fungwa kwamba wewe ni mke lazima uketi pale. Amepewa ile fursa ya kufanya kazi na kujiendeleza. Kwa hivyo itategemea namna mwanafunzi anavyoangazia na vile vile swali linataka nini. Unaweza taulizwa kwamba eleza nafasi ya elimu katika kumkuza mtoto wa kike. Sasa ni swali tofauti. Kwa hivyo utajikita katika mtoto wa kike na uangalie nafasi ya elimu na namna elimu inavyokuza mtoto wa kike. Kwamba kupitia elimu mtoto wa kike anapata nguvu sana katika jamii. Asna ana nguvu kutokana na nini? Elimu yake. Neema vile vile anafanya vitu anafanya, anatunza familia yake na mama yake, kusomesha wadogo wake wale kwa sababu ya elimu. Kwa hivyo tuna elimu ni pana sana. Vile vile unaweza kuulizwa kwamba eleza changamoto wanazopitia watoto wa kike katika kupata elimu kwa mfano, ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo tutaangalia elimu, kuna mtu yote pale ambaye akiwa anasoma alipata changamoto ya elimu. Naam, pengine wanasema kwamba kukosekana kwa karo na vitu vya kimsingi vinavyohitajika shuleni. Unagundua kwamba wazazi wa Sara, wazazi wa Neema kunradhi, ambaye ni Sara na Yona, walikuwa hawajiwezi sana. Kwa hivyo walikuwa wanang'ang'ana kuwasomesha watoto. Na inajitokeza kwa sababu baada ya kumsomesha Neema, Neema anachukua majukumu ya kusomesha wadogo wake. Yamaanisha kwamba swala la karo na kuwatuza. Na ndio maana Bunju alikuwa anasema kwamba hawa watu ikiwemo Salome, Salome akiwa anasoma alikuwa anaishi pale kwao nyumbani. Kwa hivyo wanagharamia mahitaji yao ya kawaida na vile vile wanalipia karo. Swala la elimu vile vile kuna mtazamo tofauti tena vile vile wa elimu. Ukiangalia familia hii ya Bunju na Neema walikuwa wanazungumzia elimu kwa mfano ya mtoto ambaye anaitwa Mina, kwamba wakawa wanazungumzia mzozo fulani ulijitokeza kwa sababu ya kukosekana pesa, pengine pesa haikuwa inatosha. Sasa Bunju akaamua kumkumbusha Neema kwamba tupo katika nafasi hii kwa sababu ya vitu vingi sana. Moja kati ya swala ambalo linatusumbua akili ni kwamba tunawasomesha watoto na ni wajibu wetu, na ni wewe ulikazana kwamba yule Mina mdogo apelekwe boarding school. Kwa hivyo na shule yenyewe ni shule ya gharama. Kwa hivyo kuna gharama fulani ambazo vile vile huchangia watu kutomudu elimu, na wale ambao wanamudu elimu vile vile wanafaa kuwa watu ambao wana uwezo fulani katika jamii ya sasa. Kwa hivyo tunaangalia vitu vingi sana katika elimu. Pengine tu kwa kumalizia elimu niseme kwamba elimu ni taa ya jamii. Wajua maswali ni mengi, unaweza ambiwa elimu ni taa ya jamii. Thibitisha ukweli wa kauli hii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo utarudi katika Bembea uangalie elimu imekuwaje taa, na taa pale ni kitamathali. Taa kwa sababu ya kwamba hufanya jamii kukua zaidi kwa mfano. Kwa hivyo elimu imesaidia vipi katika jamii ya Bembea? Watu wengi ambao wanazungukiwa pale ni masuala ya elimu. Tofauti ipo kubwa kati ya familia ya Sara na Yona na familia nyingine pale kijijini kwa sababu ya elimu. Neema anafanya vitu vingi sana kwa sababu ya elimu. Lemi yuko pale anakuwa katika maisha fulani kwa sababu ya elimu. Kumbuka Lemi alikuwa anaanguka mtihani, akaongeza akapandisha nafasi, na vile vile nilikuwa nimesahau katika swala la elimu ya umilisi pia, ule mzozo, na nadhani tulikuwa nayo tukizungumzia ule mzozo ambao ulitokea kwamba Bunju alikuwa anamgombeza mkewe kwamba aliuliza vipi kuhusu masomo ya Lemi, akasema hakufanya vibaya katika mtihani uliotangulia. Kwa maana gani?
Mamake Lemi akasema kwamba alipanda alama na akashuka nafasi. Sasa Bunju akawa hakubaliani na hilo swala. Akasema kwamba hata afadhali angepanda nafasi na ashuke alama. Huo ni mtazamo wa kitambo kuhusu elimu. Lakini Neema alikuwa anasema kwamba alama ndizo muhimu, na akamwambia muhimu my foot. Kwa hivyo walikuwa hawaelewani. Lakini ukiangalia, je, elimu ya umilisi inachukulia vipi nafasi ya mtoto na alama zake na pamoja nafasi ya darasa ile? Kwamba katika elimu ya umilisi kitu cha kimsingi na kitu cha maana ni kwamba mtu apande alama, ile progress. Hata akiwa atashuka nafasi, lakini alama ipande. Lakini huyu ni mtu ambaye mtoto alipanda alama, dapo alishuka nafasi, lakini baba anapiga kelele, anasema kwamba hata afadhali angeshuka basi alama, lakini apande nafasi. Unakumbuka wakati wetu ambapo ukifika nyumbani waangalia alama, wanakuuliza ulikuwa namba ngapi ukiwa shule. Elimu ya kitambo ile. Naam.
Wow. Kazi safi hiyo bila shaka kutoka kwa mwalimu Brian Witkins kutoka Moi Girls Kamusinga. Mtazamaji, na hivi ndivyo hali huwa tu hapa katika dawati la lugha kila Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6. Kwa maana hiyo, kama umechelewa basi nenda pale YouTube, tafuta West TV Kenya, tafuta Hiran Mugaisi, tafuta Dalmas Sakali, utapata pale akaunti. Kuna uhondo juu ya uhondo, Bembea ya Maisha na vitabu vile vinginevyo ambavyo vinatainiwa katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE. Asante mtazamaji kuendelea kuwa nasi. Tumekuwa tukizungumzia maudhui ya elimu katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Kuna labda swali la mwisho tu, umezungumzia ukengeushi na inanifanya kufikiria lazima iwe uhasi, uchanya kuelekea uhasi, ama inawezekana pia ikawa ni vinginevyo, kwamba ni kutoka uhasi ikakwenda katika uchanya, wakati tunazungumzia hali ya jamii kukengeuka ama wahusika fulani.
Naam. Ukengeushi kwa njia yote ile itachukuliwa. Unajua kuna ukengeushi mzuri, lakini sasa shida ni kwamba ukengeushi ni kubadilika. Na wakati wote jamii inaona kwamba ukibadilika umepotoka.
Umeharibika.
Naam. Lakini kuna ukengeushi ambao ni mzuri. Kwa mfano, ikiwa umewacha utamaduni ukakumbatia usasa, ni ukengeushi.
Naam.
Kwa maana ya kawaida unaendelea mbele.
Naam.
Lakini ukiangalia, ukirejelea kitamthilia na ukirejelea usasa na utamaduni, watu watasema kwamba umepotoka. Hata wale watu ambao wamesoma watasema, wajua huyu mtu sasa amesoma, yuajifanya sasa yeye anajua sana, anasema haya ni mabaya lakini ni mazuri, kwa sababu ukengeushi inategemea na manufaa. Unakengeuka kwa manufaa ipi? Iwapo umekumbatia dini kwa mfano, nafasi ya dini ni ipi katika maisha? Utaweza sema kwamba dini ni mbaya, lakini vile vile kuna watu ambao wanaona kwamba ukiacha dini na ukiacha usasa na uende kwa dini, kunradhi, ukiacha utamaduni na uende kwa dini utakuwa umepotokwa, na wataona kwamba ni kitu kibaya. Lakini kuna mila zingine na desturi zingine ambazo ni mbaya na hazifai katika wakati wa sasa. Kwa hivyo ukiwa umeziacha vile vile utakuwa umekengeuka ndio, lakini kwa njia ambayo inafaa. Lakini yote 9 10 ni kwamba ukiwa umekengeuka utakuwa umeasi kitu fulani. Umeasi kitu fulani aidha kwa uzuri au kwa ubaya.
Naam.
Kitu cha kimsingi ni kwamba utakuwa umeasi, umetoka sehemu fulani ukaenda sehemu fulani. Lakini kabla sijatamatisha sehemu hii ya nafasi ya elimu katika jamii na elimu kama maudhui kwa ujumla, tunaangalia kwamba elimu inachangia vipi ndoa. Unajua kauli ya Yona katika ukurasa wa 3 ulikuwa unasema kwamba kama si elimu niliyompa angeipata wapi hiyo ndoa? Ilikuwa ni swali katika mazungumzo. Kwa hivyo tunaona nafasi ya elimu katika kuchangia ndoa na kukua kwa ndoa, kwamba babake anaamini kwamba alipata ndoa nzuri kwa sababu ya elimu ambayo alimpa huyo mtoto. Vile vile tunaangalia changamoto nyingi ambazo zinakuja na elimu. Kwa mfano, watoto wakitoka shule wamekuwa wamechoka. Lemi kuna wakati alirudi akiwa amechoka kwa sababu walikuwa wanajiandaa katika hafla fulani shuleni pale. Kwa hivyo kule kujiandaa na kufanya kazi na kuimba na kadhalika inachosha watoto. Na watoto pia wanahitajika shule sana, kwa sababu tuliambiwa kwamba hata wikendi walikuwa wanaenda kufanya mazoezi. Kwa hivyo watoto wanakaa shuleni sana, wanarudi kuchelewa. Kwa sababu gani? Ya elimu. Kwa hivyo kitu cha kimsingi pengine, na nikimalizia, ni kwamba wakati unaangalia maudhui yote, si elimu peke yake. Angalia namna maudhui hayo yanavyoathiri ploti katika tamthilia mzima, inasawiri vipi wahusika, kwa sababu elimu vile vile inasawiri wahusika. Neema amesoma kwa sababu ya elimu yake inamsawiri kwa njia fulani, na vile vile mandhari yale ambamo kitabu kimekuzwa yanaathiri vipi sasa hayo maudhui ambayo unazungumzia. Kwa mfano maudhui ya elimu, mandhari yanasawiri vipi maudhui ya elimu?
Utarudi katika mandhari ya kijijini pale nyumbani kwao Sara na Yona. Utaenda pale jijini pale kwa Bunju na Neema, kwa sababu hawa watoto wengine wamesoma pale. Kisha utarudi kwa Asna pale mjini, uangalie yale mandhari na namna mandhari hizi zinakuza maudhui tofauti tofauti pale katika tamthilia hii.
Aha.
Naam.
Siku zote katika tamthilia na kazi ya fasihi andishi unasema kwamba wahusika ndio hubeba maudhui. Na maudhui bila shaka hubebwa na wahusika, kwamba wahusika ndio mwisho wa siku wanaamua ni maudhui gani yataweza kusemwa ama kusawiriwa kwamba yapo katika kazi fulani ya fasihi. Labda kabla ya kuhitimisha tuzungumzie uwajibikaji katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha, Mwalimu Brian.
Naam. Naam. Uwajibikaji ndio ile tunaita responsibility katika lugha ya Kiingereza, kwamba mtu ambaye hufanya kitu kwa sababu anafaa kutekeleza jambo hilo, tunasema kwamba amewajibika. Iwapo wewe ni mwanafunzi na unafaa kuwa unasoma bila kufuatiliwa, ukawa umetia bidii katika masomo na tukaona matunda, tutasema Yona yule mwanafunzi yule amewajibika. Mwalimu ambaye anajua kwamba kazi yake ni kufundisha, atakuja darasani mapema, aingie darasani, atajiandaa na hakikisha kwamba anafundisha kwa namna inavyofaa, tunasema kwamba amewajibika. Mzazi ambaye anahakikisha kwamba mtoto wake yu salama, karo amelipa, mahitaji yote yametekelezwa, huyo mzazi amewajibika. Kwa hivyo uwajibikaji ni hali ya kufanya vitu ambavyo unastahili kufanya na unavifanya bila kufuatiliwa, kwa mfano, na unavifanya kwa sababu unahitajika kuwa unavifanya, tuseme kwamba umewajibika. Kwa hivyo maudhui ya uwajibikaji yamejitokeza kwa njia nyingi sana, na vile vile uwajibikaji huu utatumika vile vile kama sifa za wahusika fulani katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Kuna wahusika wale ambao wamewajibika. Kwa hivyo kutokana na mhusika ambaye amewajibika, utapata kwamba kitu ambacho amefanya hicho ndio kinachangia maudhui haya ya uwajibikaji. Sasa uwajibikaji unajitokeza vipi? Tutaanza kule katika sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza, hivyo hivyo tukija. Sara anapokuwa amelala na mumewe anakuja na akawa anaomba chakula cha mchana, na Sara akawa amejua kwamba yeye ni mgonjwa. Hakupingana na mumewe, akamwambia mimi siwezi pika kwa sababu mimi ni mgonjwa. Kitu alifanya Sara, alitafuta rafiki yake ambaye anaitwa Dina, akamtumia ujumbe kwamba Dina aje amsaidie. Tutasema kwamba Dina anawajibika. Kunradhi, Sara anawajibika. Anawajibika kwa sababu gani? Anahakikisha kwamba majukumu yake ya kinyumba yanatekelezwa japo yeye ni mgonjwa, na ndio maana anaamua kumwita mtu mwingine afanye hiyo kazi, kwa sababu ni kazi ambayo anaamini ni yeye anafaa kufanya, lakini hajiwezi. Angekuwa mtu mwingine ambaye hajawajibika, tungesema kwamba angebaki pale, hangeshughulika na hangetaka kujua kwamba mumewe amekula ama hajala, lakini alimuita Dina aje amsaidie. Huko kumuita kwamba nafasi yake ile ikachukuliwa na mtu mwingine akaifanya ile kazi, tutasema kwamba amewajibika. Vile vile huyo rafiki yake kuja kumsaidia ni kuwajibika, kwamba iwapo mimi ni rafiki yako, nafaa nikusaidie, inafaa nikusaidie wakati una matatizo fulani. Kwa hiyo Dina anapokubali kuja kumsaidia kama rafiki, amewajibikia urafiki wao. Ndio maana tunasema kwamba Dina vile vile amewajibika. Kwa hivyo tunapata watu wawili kuwajibika. Kuwajibika kwa mtu kukubali kuchukua majukumu ya rafiki yake na kumsaidia kuyatekeleza, na vile vile mtu kukubali kwamba haya majukumu ni yangu, japo siyawezi kwa sababu ya hali yangu, lazima yatekelezwe. Kwa hivyo nitafute njia nyingine ya kuhakikisha kwamba haya majukumu yanatekelezwa. Jambo la tatu ni kwamba hawa wahusika wawili, Yona na Sara, wakiwa wanazungumza, wanaanza kuzungumzia watoto wao na ufanisi waliopata. Sasa utapata kwamba Yona amewajibika na Sara vile vile aliwajibika. Kwa sababu gani? Wanahakikisha kwamba wanawasomesha Neema na watoto wao wale. Asna na Neema walisomeshwa na wazazi wao, lakini yule mdogo naye vile vile akasomeshwa na mtu mwingine. Kwa hivyo tunaona kwamba Yona amewajibika, utaeleza ni hoja kivyake, na Sara vile vile naye pia amewajibika. Tunaambiwa kwamba wakati Yona alipopoteza kazi kama mwalimu, Sara alimsaidia pakubwa katika kuwalea watoto. Tunaelezwa moja kwa moja katika kitabu ni njia gani Sara alitumia ili kumsaidia. Inasemekana kwamba waliamua kufanya ukulima, na wakati wakawa wanakama ng'ombe pale maziwa, Sara akawa yu mbioni kila siku kuyauza yale maziwa na kuja kusaidia kulipa karo na kuendeleza familia yao. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kwamba Sara vile vile amewajibika.
Yona naye kwa kiwango kikubwa amewajibika kwa sababu yeye alikuwa hana kazi, lakini hajasema kwamba kukosa kazi kwake kumefanya watoto hawakusoma. Watoto wake wote walisoma. Kwa hivyo wawili hao wamewajibikia masomo. Neema naye pia vile vile sasa amewajibika. Kwa sababu gani? Wakati Sara ni mgonjwa, aliwajibikia ugonjwa wake. Na ndio maana akachukua Sara akampeleka pale mjini na akamtafutia hospitali ambayo ilimsaidia katika maradhi yake na kuuguza maradhi yake ya nini? Ya moyo. Kwa hivyo Neema anawajibika kwa kumchukua mamake ambaye ni Sara na kumpeleka hospitalini ili apate matibabu. Vile vile Neema amewajibikia karo na masomo ya ndugu zake au wanuna wake wadogo, nani? Salome na vile vile Asna. Salome amekuwa akiishi kwao pale mjini akiwa anasoma, na amesoma akapata first class akiwa pale. Kwa hivyo ni uwajibikaji huo. Nani mwingine amewajibika? Bunju. Bunju amewajibika kwa sababu kando na yeye kuwa mme na kufanya kazi na vile vile mkewe kwamba anafanya kazi, hakuchukua mkewe akaamua kwamba wewe unafanya kazi, wewe ni mke wangu, upo chini yangu, hela zako zote leta hapa. Alimwachia mkewe nafasi ya kujiendeleza, akawa haguzi mshahara wake, hamuulizi kuhusu pesa. Na vile vile kama mme akahakikisha kwamba mkewe amepata gari, na si gari tu, gari jipya. Alimnunulia gari jipya mkewe ambaye anafanya kazi, mkewe anafanya kazi, lakini yeye alitumia hela zake kumnunulia gari. Hapo tutasema kwamba yeye amewajibika. Kwa mfano, na niliuliza Dalmas, unaweza ukanunulia mkeo gari na anafanya kazi pia na wewe unafanya? Unaweza?
Tuendelee na maudhui mwalimu.
Kwamba huyu ni mtu ambaye ameamua kwamba unafanya kazi ndio, sijakataa, lakini nitakupa gari, na si gari tu, gari jipya.
Naam.
Kwa hivyo akanunua gari akampa. Nakumbuka vile vile sasa Bunju, hiyo ni sehemu ya kwanza kuwajibika. Huyu Bunju bado vile vile amewajibika kwa sababu gani? Anaamua kwamba mavazi yeye, chakula yeye, nyumba yeye. Kwa hivyo anashughulikia mavazi, anashughulikia chakula, na si mavazi ya mtoto wake wote tena, ikiwemo mkewe. Bado anashughulikia mavazi. Kwa hivyo kuna lile gari ambalo alinunua mkewe akapewa, lakini sasa kwa familia nzima, watoto wake, yeye, mkewe, anashughulikia chakula, anashughulikia mavazi, na vile vile anahakikisha kwamba ana nyumba. Kwa hivyo huo ni uwajibikaji, kwa sababu kuna watu ambao hawawezi fanya vitu ambavyo anafanya. Ndio maana tunasema kwamba Bunju vile vile amewajibika. Tunaangalia vile vile watu wengine ambao wamewajibika kama Salome pia. Unajua, na huwa naambia watu kwamba mzazi anaweza kuwajibika lakini mtoto akakosa kuwajibika. Hata shuleni kuna watu ambao wanapelekwa shule, karo inalipwa, lakini baada ya karo kulipwa wanaweza hao wenyewe wakaamua kwamba wasisome. Kwa hivyo mtu kusoma na kupata first class ni kuwajibika. Kwa hivyo Salome vile vile anawajibikia masomo. Anapopewa nafasi ya kusoma na karo inalipwa, anatia bidii kufikia kiwango kwamba anafuzu na degree ya first class na anapata ufadhili. Yule Neema pia vile vile alikuwa amewajibika kwa sababu alipata degree ya kwanza, akarudi shule akasoma, akapata degree ya pili na akafuzu vizuri. Kwa hivyo huo vile vile ni uwajibikaji. Kwa hivyo uwajibikaji ni swala nzima ambalo linaangazia wahusika tofauti tofauti na matendo yao na jinsi inavyosawiri nafasi yao, kwamba iwapo nafasi yako ni kitu fulani, je, unaitekeleza kwa njia ambayo inafaa? Ndio uwajibikaji huo, kwamba wewe ni daktari kwa mfano, unatibu, au wewe ni mtu ambaye unafanya wagonjwa wanazidi kudhoofika kiafya. Wewe ni mwalimu, unahakikisha kwamba watoto wanapata elimu ambayo inastahili, ama wewe ufanye kazi yako. Kwa hivyo kila mtu, mzazi pia kwa mfano, umehakikisha kwamba mtoto wako amepata mahitaji yake ya kimsingi. Je, umelipa karo? Je, unamsikiza mtoto wako? Umemkuza mtoto kwa njia ambayo inafaa? Huo ndio uwajibikaji. Na vile vile Sara mamake Neema vile vile amewajibika. Wakati Neema anakuwa na hatihati katika ndoa, anaamua kumwelekeza yule mtoto wake. Anamwambia kwamba ndoa siku zote ni kama bembea, kwamba wakati mwingine unaenda juu, wakati mwingine unakuwa chini. Zile juu chini za ndoa ndio utamu wa ndoa, na hautarajii kwamba ndoa itakosa misukosuko. Huo ni uwajibikaji, anachukua nafasi yake kama mzazi kuelekeza mtoto. Na watu wengi vile vile bado hawafanyi hivyo. Kuna watu ambao wamepata ndoa, wana wazazi, lakini misukosuko katika ndoa ipo na hamna mtu wa kuelekeza. Kwa hivyo mzazi ambaye anachukua jukumu la kumuelekeza mwanawe kwa njia ambayo inafaa, vile vile amewajibika. Naam.
Uwajibikaji bila shaka ni maudhui ambayo inajitokeza wazi katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha, kama tu ambavyo imekuwa katika maudhui yale mengine ambayo tumeweza kuangazia tangu tuweze kuanza, masuala ya ndoa, masuala ya nafasi ya mwanamke. Natumai ni swala ambalo vile tuliliangazia kule nyuma, tumezungumzia swala la elimu na sasa hivi swala hili la uwajibikaji. Mwalimu, sijui kama pana hoja nyingine zaidi kuhusiana na uwajibikaji kabla tugusie labda maudhui mengine kwa ufupi kabla ya kuhitimisha.
Naam, nitazungumzia vitu viwili katika uwajibikaji. Wale madaktari na hospitali ile ambayo Sara alikuwa amelazwa, tutasema wamewajibika. Kwa sababu ukisikia mtu anazungumzia kitu kwa njia nzuri, inamaanisha kwamba huyo mtu ama kitu hicho nafasi yake ni nafasi ambayo imeimarishwa kwa namna ambavyo inafaa. Wakati alipelekwa pale mjini kulazwa, mamake ambaye ni Sara, huyo mamake Neema, alikuwa anazungumzia uzuri wa pale hospitalini, mandhari hospitalini pale, mlahaka mwema uliopo miongoni mwa madaktari na vile vile wauguzi na pamoja na wagonjwa pale. Akasema kwamba chakula ni kizuri hata kuliko hoteli. Madaktari nao wana sifa nzuri, wanawajibika, wamenitunza, wameniangalia vizuri. Kwa hivyo inamaanisha kwamba madaktari walitekeleza kazi yao. Kwa hivyo madaktari wa hospitali ambamo Sara amelazwa wamewajibikia majukumu yao. Kwa hivyo ni uwajibikaji ule. Mtu mwingine ambaye amewajibika vile vile katika muktadha huu bado ni Sara, kando na familia. Wakati alikuwa amelazwa, alisema kwamba hawezi kaa hapa muda mrefu. Kwanza aliona kwamba pesa zinaenda nyingi. Ni mtu ambaye tu ako responsible ama amewajibika, ndiye ataona kwamba iwapo nimepata nafuu, sifai kustahili kuwa bado nimeketi hapa wakati ada za hospitali zinaongezeka kule. Kwa hivyo akawa anasema kwamba tayari mimi naona niko na nafuu na pesa si mchanga wanangu, kwa hivyo naomba niruhusiwe nitoke. Kwa hivyo ni uwajibikaji huo. Kitu kingine tena alisema kwamba natoka kwa sababu kule nyumbani nilipotoka sijui vitu vipo vipi. Niliacha mtama katika shamba. Shughuli nzima ya kuvuna mtama sijui imeendaje. Sijui kama imeingia dosari ama imetekelezwa vizuri. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni mtu ambaye anafanya shughuli zake za kilimo pale nyumbani na amewajibika na anajua kwamba japo ni mgonjwa, mwisho wa siku kazi hii ya shamba lazima itekelezwe kwa sababu ni njia ya kupata nini? Chakula. Kwa hivyo nadhani tumejaribu kuangalia uwajibikaji kwa undani sana. Na iwapo mtu hajaelewa uwajibikaji sasa sijui atakuwa anatakaje, lakini tumejaribu kadri ya uwezo wetu.
Kazi kwake sasa, uwezo wetu.
Pengine
Naam. Labda unaweza ukataja maudhui mengine ambayo labda tutayashughulikia katika vipindi vijavyo kwa kugusia gusia tu labda.
Labda nitaangalia nitataja maudhui mengine ambayo yamesalia na labda tuone kama kuna wale maudhui ambayo huwa yanajitokeza tu kwa njia mbili ama tatu hivi. Nitaona kama kuna moja sasa hivi tu tupitie kwa haraka haraka.
Naam. Bila
Lakini maudhui ambayo yamesalia yapo mengi tu. Kuna maudhui ya taasubi ya kiume kwa mfano, kuna maudhui ya malezi hatujazungumzia, lakini malezi yamechukua nafasi kubwa sana. Tunaangalia malezi katika jamii, kwa mfano nafasi ya wazazi, jamii nzima katika malezi na kadhalika. Lakini nataka tumalizie kwa taasubi ya kiume. Baada ya kumalizia taasubi ya kiume, pengine ndio tutawaelekeza kwamba wiki kesho tutaangalia maudhui gani. Taasubi ya kiume ilijitokeza, lakini si sana, na kwa sababu wanaume ambao wapo pale ni wachache.
si vile, naam.
Ni Yona tu yupo pale na vile vile kuna Bunju ambaye yupo pale. Kwa hivyo nitaanza na mhusika Bunju. Unajua taasubi ya kiume hujitokeza mara nyingi haswa iwapo kuna utamaduni fulani ambao upo, lakini ilikuwa haioanishi yale mandhari vizuri kuona kwamba Bunju ni mtu ambaye amesoma na ni mwanaume wa kisasa, lakini bado alikuwa na chembe chembe ya taasubi ya kiume. Kwa sababu gani? Kuna wakati wakiwa wanazozana na mkewe, alisema kwamba naona kama wewe unasahau kwamba mimi ni kichwa cha familia, kwamba unasahau kwamba mimi ndio mume na nyumba hii ipo chini yangu. Ile ni taasubi ya kiume, kwa sababu hufai kumkumbusha mtu kwamba wewe ndio kichwa cha nyumba. Ikiwa unazungumzia masuala kama yale, inasemekana kwamba taasubi ya kiume ni ile hali tu ya kuonyesha kwamba wewe una uwezo fulani wa kiwango cha juu kama mwanamume kuliko mwanamke. Ndio maana nasema kwamba kuna taasubi ya kiume. Alisema kwamba mimi sina nafasi ya kufanya michezo ya kitotototo Hiyo ni baada ya kuambiwa kwamba mpeleke Lemi out kwa sababu Neema atakuwa ameshikika kumpeleka mamake nyumbani. Akasema kwamba mimi natafuta hela, sisi wote tunajua katika nyumba hii kwamba tunahitaji hela na sina muda wa kumpeleka mtoto katika michezo ya kitoto. Ni kazi yako wewe na ni jukumu lako, na ninavyokuona unaanza kunipangia kazi. Itafika sehemu sasa utaniambia kwamba nenda jikoni ukapike. Wajua hiyo ni taasubi ya kiume, anaonyesha kwamba ana ubabe dume fulani. Mwingine ambaye ana taasubi ya kiume ni Yona. Yona ana taasubi ya kiume kwa sababu gani? Tunapoanza tu tamthilia, umetoka nyumbani, mkeo ni mgonjwa, hata wewe unajua, umerudi umempata yupo pale pale, kwa sababu kichwa kimemudara mto, inamaanisha alikuwa amelala pale kwa muda mrefu. Ukifika jamani, unakuwa na subra, unajua hata namna ya kuzungumza naye, lakini wewe alikuja moja kwa moja, nyumba hii haifuki moshi hata angalau, ndio tufe njaa. Wajua, akasema nina maradhi mwenzio, ndio tufe njaa. Kwa hivyo anasema kwamba yeye ni mme, yupo pale, siwezi kusaidia chochote, nafasi yako wewe ni mwanamke, fanya kazi yako. Kwa hivyo Yona ana taasubi fulani ya kiume. Wale wahusika ambao Yona alikuwa anazungumza nao, wale wazee watatu, wana taasubi ya kiume, Luka na Beni pamoja na Yona. Kwa hivyo hao wawili haswa wanachukulia hadhi sana nafasi ya mtoto wa kiume, kwa sababu hata baada ya Neema kufanya vitu vyote ambavyo wamefanya pale nyumbani kwao, bado wanaona kwamba huyu Yona angekuwa na mtoto wa kiume angekuwa nafasi yake imepanda kuliko huyu, kwa sababu anasema mtoto si wetu tena. Ndio amefuzu katika maisha, amefaulu, lakini bado si wetu kwa sababu si mwanamume. Mwanamume angekuwa hajaenda mjini kule na anakaa kule, angekuwa hapa anajua unakula nini, unaishi vipi. Kwa hivyo wameshikilia tamaduni na wana taasubi ya kiume kwamba siku zote mtoto wa kiume na mtu wa kiume ana nafasi ya juu kuliko mtoto wa kike. Walikuwa wanasema kwamba wewe mzee na umri wako na wewe ni mwanaume mzima, hufai kuwa hapa ukihangaika, ukijipikia, ukipika uji, na mkeo naye amechukuliwa na watoto wako ambao umezaa mwenyewe ukawapeleka wapi? Kule mjini. Kwa hivyo hawa wanaona kwamba ndoa hii haiendi vizuri, huyu mtu hafai kuwa mkewe ametoka akaenda kule mjini. Nakumbuka mkewe hakutoka tu, mkewe alitoka kwa sababu ya ugonjwa. Kwa hivyo iwapo mtu aliamua kutoka akaenda, ungeweza mlaumu kwamba umemwacha mmeo, lakini wanaulizwa hadi mmoja akawa anamuuliza mwenzio kupata matibabu na mwenzio kupikiwa, kitu cha kimsingi, kwa sababu sasa aketi hapa ndiposa afe kwa sababu ya kupika tu. Kwa hivyo alienda tu kupata matibabu mara moja, akimaliza atarudi. Kwa hivyo hawa wazee vile vile wanaonyesha taasubi fulani ya kiume. Nadhani tutakomea pale.
Bila shaka.
Naam.
Asante mwalimu Brian Witkins kwa kazi safi, maudhui mbalimbali katika tamthilia ile ya Bembea ya Maisha. Tushaanza mapema sie, wakati labda wengine ndo wanajiandaa tafuta miongozo, sie tayari tushaanza kutokana basi na uwepo wa mwalimu Brian pamoja na mwalimu Muhaka, wote wa Moi Girls Kamusinga. Mwalimu, sijui kama kuna lolote la ziada tukihitimisha kipindi, labda sijui unaweza uka gusia tu kile ambacho labda tutazungumzia Jumamosi ijayo.
Naam. Jumamosi ambayo inakuja wiki kesho, tutaangazia maudhui ya malezi, wajibu wake tumeangalia, kunradhi, malezi, ulevi nadhani na kazi.
Naam.
Malezi, ulevi na kazi, kwa sababu kuna ulevi vile vile ulijitokeza pale, na malezi imechukua nafasi kubwa sana. Ni moja kati ya maudhui ambayo ni makuu ambayo yanajitokeza pale. Kwa hivyo tunachukua maudhui makuu kisha na mengine mafupi mafupi kama ulevi na kazi au ukosefu wa kazi au ajira. Kwa hivyo tutaangalia ajira, ukosefu wa kazi, kazi yote kama maudhui moja, kisha tuangalie malezi, nafasi ya malezi katika tamthilia nzima, na tuangalie vile vile maudhui ya ulevi. Naam. Pengine kwa sababu ya muda tukamilishe pale. Narudia tena kwamba Bwana Muhaka aliomba radhi sana na akasisitiza kwamba niwasalimie watazamaji na wasiwe na dhana kwamba amewasahau sana.
Wasifadhaike.
Ni kushikika tu, na nadhani kwamba muda ukipatikana sasa tutakuwa tunaendelea pamoja. Ni shughuli za kawaida za hapa na pale, na ndugu ni kufaana. Wakati mwingine pia vile vile mimi pia nikikosa huwa anakuja kwa nafasi yangu.
Na kuwepo nao.
Naam.
Itawezekana tukakamilisha maudhui Jumamosi ijayo ama bado?
Kuna uwezekano, naam, kuna uwezekano tunaweza kamilisha yale maudhui ambayo tunaona ni msingi, kisha mengine tuyataje, tuwaambie wanafunzi kwamba wajipange kwa kujiandaa.
Mengine tuyataje. Shukrani mwalimu Brian Witkins Odero, mwalimu katika Moi Girls Kamusinga, shule hiyo ya upili. Mimi naitwa Dalmas Sakali, sina la ziada ila kusema shukrani mtazamaji. Imekuwa ni kwa furaha kubwa tu na fahari kubwa kuwa nawe kutoka mwanzo hadi sasa. Kipindi cha Dawati la Lugha hadi Jumamosi ijayo saa 4 hadi saa 6. Mtazamaji, usisahau kwamba leo baadaye saa 2 usiku nitawajibikia taarifa za West TV jioni.